Lete hiyo sadaka.
Hiki kilichofanywa na Pastor Ng'ang'a mara kadhaa, sasa leo ngoja nikifafanue na umuone kwamba huyu ni mmoja kati ya makamanda wa majambazi.
Lete.
Yaani ni wahubiri ambao walikuwa majambazi kabla ya kuokoka, wakajifunza kuingia, wakaingia kanisani, wakapata mbinu za kuwa majambazi, na roho ile ile ya kijambazi, makusudi yale yale ya kijambazi, ndio wanapora watu kwa vitisho vya sauti na vya kisaikolojia kwa namna kama hii. Biblia sio hiyo. We tapeli wewe, jambazi mkubwa wewe. Biblia sio hiyo. Alimadamu mnayoyafanya yanaleta athari kubwa, yanaleta ufahamu mpana na mijambazi wenzenu wanawaiga. Ndio maana tunawakabili nyie na lijambazi lingine lolote liwe linaogopa. Wewe ndio umejiita kamanda, lakini kamanda wa majambazi. Unajua hiki ndio kile ambacho sehemu kubwa naona wahubiri wengi. Nitagusia na kisa cha Ezekiel huko mbele. Wahubiri wengi sasa hivi kama si jambazi kama hili, basi ni lishirikina, liganga la kienyeji. Ni ile imetembea sana kwa waganga, au lilikuwa liganga kwa limeibuka limo kanisani sasa hivi linafanya shughuli za uganga yote liliona kwa waganga ndio linafanya sasa hivi. Linasema Bwana ananionyesha, Bwana na yani roho ya kibali, pokea mafuta haya, pokea maji haya. Sasa kuna misumari ya upako. Nitazungumzia ili swala la Ezekiel kwamba hiki mnachoita mafuta ya upako, umesikia shuhuda mara kadhaa kwa wengi, lakini common sana ziko kwa Mamposa. Yale mafuta sasa watu wanakunywa. Mimi nimewambia si siku nyingi dunia itakuja kushuhudia kundi kubwa la watu watakufa kwa wakati mmoja, kwa sababu mhubiri atakuja kutoa sumu ya upako, kama yule aliyekuwa anatoa nyoka wa upako akamng'ata yeye mwenyewe akafa. Hii dunia mtakuja kushuhudia mhubiri atakuja kugawa sumu ya upako. Atagawa kitu fulani, ataita kina upako hiki, kwa sababu mpaka unaanza kugawa misumari ya upako, si mtu akipigilia popote Mungu akailinde nyumba. Wewe lishirikina tu, wewe lishirikina tu. Hivi kwa Wajapani kule, kwa wazungu kule, hawa watu wote matajiri hawa, mmewagawia misumari nyie, mmewagawia misumari nyie. Utajiri njia yake sio hiyo, kibali njia yake sio hiyo, roho sio mnasema kukubaliwa, sio njia, sio hiyo. Imeandikwa ukitenda mema hutapata kibali. Sasa sitaki kwenda mbali sana, nataka nibaki kwanza kwa huyo tapeli na huyo kibaka, huyo kamanda wa majambazi. Niweke clip yake kidogo hapa Ng'ang'a, niweke, ni nyingi sana, amewahi kufanya vituko vya aina hii. Sasa hapa nataka nimweke vizuri kimaandiko, alafu nitagusia kidogo na hao ambao ni machifu, manabii wakuu wa ushirikina na uganga wanayoyafanya. Sikiliza, fuatilia kidogo haya Ng'ang'a.
Lete hiyo sadaka. Lete. Me, I don't play games. Sasa hii ni nini? What is this? Eh? Eh? Ya nani hii? Hawa wote. E. E. Mama. Mama ambaye utajenga madhabahu ya watoto. Unatoka all the way unakuja kufanya sarakasi hapa. Next time don't come here when I'm here. I'm the commander. I don't play games. Na mwingine jana nilipatia 500. Kaniambia nikumbuke watoto wake, nikumbuke wajukuu wake. 500. Hata nitawakumbuka namna gani mimi sasa? 500. Hata hakuna mafuta ya gari ya 500. Hiyo labda watu wa pikipiki.
Baada hapo nikusomee maandiko sasa. Kusomee maandiko ambayo yanaonyesha kabisa Ng'ang'a hatumii Biblia, ni lijambazi tu, likamanda la majambazi. Unajua hii midude mingine hii haikamatwi kwa sababu mingine inakuwa na system pana sana. Ni kamanda la ujambazi. Haya aliyoyafanya, ngoja nikusomee Biblia.
Uyaone, nikusomee Biblia uyaone ilivyo tofauti kabisa na Biblia, tofauti kabisa na Yesu alichokifanya kwa watu. Katika Luka 21 mstari wa kwanza, Biblia inasema akainua macho yake akaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambieni, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Ng'ang'a anaanza kubwatuka mimavi hii inayomtoka mdomoni kwamba hawa sitaki sadaka ya aina hii. Unafahamu uchumi wa watu hao? Unafahamu hali za watu hao? Hivi unajua kanisa kazi yake ni kumpa mtu maarifa, nguvu na ufahamu, atajirike kwanza, ndipo katika vile atakavyopata atoe sehemu ya vile, tena kwa moyo wa kupenda na kwa ukarimu wa moyo wake. Ng'ang'a, tapeli wewe, kamanda wa majambazi wewe. Ngoja nikusomee maandiko kama tatu manne hivi. Nianze na hili la ukarimu. Wakorintho wa pili sura 9 mstari wa 6. Imeandikwa, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Huyo ndo Mungu. Mungu hupenda atoaye kwa moyo wa ukunjufu, sio atakayelazimishwa kutishwa kwamba we kamanda utaendea na bunduki, lijambazi wewe. Mnaingia kanisani wakati hatujawahi kuokoka, umeingia na spirit ile ile ya kijambazi iliyokutiaga jela zamani. Kuokoka cha kwanza kabisa ni kutoa tamaa ya mali, yani mali kwa habari ya watu kukupa wewe au kutoa kwa ajili yako wewe au kwa ajili ya wahuni wenzako unaosema wachungaji ili wajenge chochote. Mali ni kitu kinachotakiwa mtu atoe kwa hiari yake. After all, wahubiri kabisa wa Biblia hii hawakufanya maendeleo ya kiinjili kwa kutegemea watu watatoa nini. Walifanya maendeleo ya kiinjili kwa wao wenyewe kufanya kazi za mikono, wakapata chakula chao na cha kuwezesha wengine. Ndicho kilichofanyika. Ngoja nikusomee Ng'ang'a, tapeli mkubwa wewe. Tapeli mkubwa, nikusomee tu maandiko kadha wa kadha hapa. Nikusomee maandiko kadha wa kadha hapa. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa nianzie tu 32 kwa ajili ya muda. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Huyu ni Paulo. Hakutamani fedha wala dhahabu ya mtu. Yeye alifanya kazi kwa ajili ya mahitaji yake na kwa ajili ya watu wengine. Alifanya kazi kwa ajili ya mahitaji yake na kwa ajili ya watu wengine. Tapeli mkubwa wewe. Wewe ni nani aliyekupa mamlaka ya kusachi watu? Kuna wakati napitaga hapa, nataka hela, nataka 20,000, nataka 10,000, nataka hiki. Tapeli mkubwa wewe. Mijambazi ambao hamjai hata kuokoka. Mmeingia makanisani kwa sababu mna kivuli fulani na system fulani, ndio mnaendesha utapeli. Na kusomea maandiko kadha wa kadha. Nimekusomea sana Agano Jipya, niongeze Mathayo hapa, alafu niende Agano la Kale kidogo. Nikujulishe sadaka walipokeaje na Mungu anahitaji nini hasa kwa mtu. Wewe ni kamanda kwa neno la Mungu, kamanda la majambazi wewe, tapeli mkubwa wewe. Mnaachwa tu, mimi ndo nikiwashukia nashuka navuka mipaka. Mimi wito wangu Tanzania hapa wanasema kwamba nina makelele, nashindana na mamlaka, nashindana na serikali. Ndio mamlaka nyie, mitapeli nyie. Mimi nashindana na dhuluma na uovu. Bila kujalisha dhuluma na uovu vinafanyika kwa mipaka ipi. Mungu amenipa, nafahamu Kiswahili, nafuatilia sana masuala yanayohusu Kiswahili. Kwa ukiwaumiza na ukawadhuru watu wa lugha yangu na kukabili bila kujalisha nchi uliopo. Nako msemaga nashindana na mamlaka, nachanganya dini na siasa. Nasababisha makelele kwenye nchi. Mfanye mnayotaka kufanya, lakini katika siku nitakazoishi mtajua kabisa nilijaribu kuweka usawa katika jamii.
Mathayo sura 9 mstari wa 12. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Nataka rehema wala si sadaka. Yesu anawaambia watu, nataka rehema, nataka toba, nataka mioyo iliyopondeka. Isaya 66 mstari wa kwanza. Bwana anasema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwanakondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe, na nafsi zao zimefurahia machukizo yao. Mungu hataki sadaka ng'ang'a. Mungu hataki sadaka ya aina fulani. Sadaka ya aina yoyote, pokea ya aina yoyote, kwa sababu kwanza hao wanaotoa ni mingi ni mijizi kama wewe, mingi ni mikahaba tu, mingi ni mimalaya tu. Pokea sadaka ya aina yoyote ya mijitu hiyo. Mna mahubiri gani ya kutakasa mioyo ya watu mpaka wawe na haki ya kutoa sadaka mnazozihitaji, kama sio mijambazi tu mmeingia makanisani wengi? Niende Hosea hapa, niende Hosea, nitakuja Amosi, nitakuja Nyakati, nitamalizia Kutoka. Nianzie 5 mstari wa 6. Watakwenda na makundi yao ya kondoo na ng'ombe wamtafute Bwana, lakini hawatamuona, amejitenga nao. Hosea sura 6 mstari wa 6. Maana anataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Huyo ndio Mungu mwenyewe. We kamanda wa matapeli wewe. Wewe kamanda wa matapeli wewe. Wewe unataka sadaka kubwa. Yesu aliwahi kupongeza sadaka ya senti 2 iliyotolewa na mtu aliyepondeka moyo. Umeshafuatilia maisha ya watu hao wewe? Umeshaweza Mungu wangu nitakiwa awape pesa. Pumbavu wewe, pumbavu, pumbavu mara tatu. Mungu wako akupe Mungu wako akupe pesa. Mungu ni nini? Mungu ni akili, Mungu ni maarifa. Wape maarifa watu hao, wape maarifa watu hao wapate pesa. Maarifa iwasaidie wapate pesa. Napo inatakiwa waje watoe kwa moyo wa kupenda, sio kwa kuwatisha. Amwe kamanda. Kamanda wa namna gani? Kamanda kitu gani? Kamanda cha nini? Kamanda la majambazi. Si mna system tu ambazo nyinyi mnaamufikiwi kwa sababu ya system zao kwa zimewazunguka. Amosi sura 5 mstari wa 21. Mimi nazichukia sikukuu zenu na dharau, nami sitapendezwa na makutano ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Watu gani? Soma kuanzia mwanzo pale. Watu waovu ndio Mungu asingetaka sadaka zao. Kusomea Nyakati hapa. Nne, Nyakati wa kwanza sura 29 mstari wa 14. Sema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako wenyewe mwenyewe tumekutolea. Tutoe kwa hiari hivi. Nikusomee mstari wa 9. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Hiyo ndo sadaka baba, hiyo ndo sadaka. Nimalizie Kutoka sura ya 25 mstari wa 2. Imeandikwa, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Ng'ang'a, kwa vitisho hivyo hao watu watatoa kwa moyo wa kupenda, wanatoa kwa moyo wa kupenda. Nimekusomea maandiko mengi kaka mkubwa.
Jambo kubwa nataka tu ufahamu, wewe hujaokoka, hujawahi kuokoka. Ni mitapeli tu ambayo mnaingia makanisani wakati bado roho ya ujambazi iko pale pale. Kwa badala sasa ya kutumia panga, bunduki, visu, malungu, nondo kuwadhuru watu, mnapata upako wa shetani yule yule, upako wa shetani yule yule. Mnaanza kuwatisha watu kisaikolojia, na mnajikuta ndo mna vishuhuda vingi vya migali, mijumba, miutajiri, ukwasi. Pumbavu na jambazi mkubwa wewe. Kwa Yesu yupi na Mungu yupi na Biblia ipi? Watu wa Mungu wepi waliojipatia ukwasi na utajiri mkubwa kupitia watu? Nani kwenye Biblia? Mnasema Sulemani. Sulemani alitatua matatizo ya watu, alivileta kwa mioyo yao zile sadaka kwa furaha, kwa mioyo yao. Hakuhubiri mihubiri ya kipumbavu hii. Walikuja wao na mahitaji yao, wakapata msaada wao, wakasikia kutoa chochote. Hata hivyo Sulemani mwenyewe alifika mahali alilaani na kujutia maisha aliyoyaishi, ambavyo mali zile zilimsukuma tu kwenye starehe na roho mbaya. Akina Ibrahim walisimamia mifugo yao wenyewe, hawakukamua watu. Na wakati mwingine watu walipotaka kuvileta akasema hapana, usio ukasema nitajirisha. Mitapeli nyie. Hii ni sawa na hawa ambao kwa kipande kubwa nimemwona Ezekiel, sijapata muda wa kuitafuta hiyo, ni download ni kuwekee. Anaombea misumari, anasema popote misumari itakapoenda kugongomelezewa watu wakafanikiwe wakajenge nyumba, sio ikaweje. Ila Afrika sijui. Afrika sijui. Afrika I see. Kwa sababu mtu kupata utajiri ni kufanya kazi kwa bidii na kuwa makini kwa matumizi, basi hakuna njia nyingine. Huu mwingine ni utapeli, huu ni ushirikina. Yaani hawa vijana ni wale ambao wamesha sali sana, wameshaenda sana kwa waganga. Kwa hiyo mbinu zile za kiganga zile wakia bado na ushirikina ndio wanazileta sasa kuja kuibia watu makanisani. Kwa sababu sasa ukisajili kanisa kwa njia kama hiyo, hata serikali zinakubackup. Unajiuliza, Wachina, wa Japan, wa Korea, wa Canada, wa Hindi, wa Faransa, Uingereza, hivi ni nyie mnaiombea misumari? Kwani msifundishe watu wafanye kazi kwa bidii na wawe makini kwa matumizi ya tosha? Mimi ninayeongea hapa ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Mimi waumini wangu ni moja kati ya waumini walio na vitu vya kutosheleza maisha yao, lakini siwaombei baraka hata siku moja. Nawafundisha njia za kuishi ambazo hata usiposali ndizo unazo mwanadamu anatakiwa kuishi, afanye kazi kwa bidii, awe makini kwa matumizi, ajiepushe na vikundi, misherehe sherehe. Sasa mmemwombea nani? Ameshakuwa kichwa kama mnavyowadanganya. Ila mimi nitawaletea sehemu kubwa walioko kwenye jamii. Wamesha wafirisi sana, wamefirisika sana, wengine wamejinyonga, wengine wametoroka kwa sababu ya madeni. Haya bwana, haya, acha itoshe, acha itoshe. Lakini huo ni ushirikina, na kuna siku jamii itakuja kunywa misumari ya upako. Sasa hivi wanakunywa mafuta ya upako, na nadhani wanajua wanaharisha. Sababu sasa ushuhuda tunaletea upande mmoja tu. Waneno, nilikunywa nikapona hiki, nilikunywa nikapata hiki, nilikunywa nikapata duka, nikaongezeka mauzo. Ila wanaokuwa wamekunywa, wamekufa, wameharisha, wamepooza, wamepata matatizo mbalimbali, uwanja huo haupo, kwa sababu nadhani ni wakati wa uharibifu sasa. Ng'ang'a.
Ezekiel na wengine wengi, we jua tu kwa sehemu kubwa mmepata stori nyingi za waganga za ushirikina, mmeamua kwa washirikina kutumia Biblia. Sasa umeona njia nyepesi ya kutapeli watu. Anyway, acha itoshe. Mwenye kujifunza umejifunza.